Sasa bwana, tuko na mashabiki wa Simba ambao wamekuja hapa Singida kuja kutazama mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Miamba hii inaenda kukutana Singida Black Stars, wana michezo mizuri, wamefanya vizuri, alama 33. Simba top scorer Amini yuko nafasi ya kwanza akiwa na alama 37. Niko na Kisugu hapa, shabiki wa Simba amefika hapa Singida. Bwana, habari za muda huu?
Habari za mdau njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametenda. Tuko Singida.
Umefika, hali ya hewa ya Singida iko vipi?
Hali ya hewa Singida si mbaya sana, hali ya hewa ni nzuri. Mimi nafikiri kwamba haipishani sana na Dar es Salaam, japokuwa utofauti wake kidogo sana. Singida kuna kibaridi baridi tofauti na Dar es Salaam. Alafu jambo lingine nafikiri Singida jua linachelewa kuzama, lakini pia linawahi kutoka.
Nawahi kutoka.
Yes.
Bwana, leo ni Simba na Singida ambao ni wenyeji katika dimba la Singida hapa Singida Liti System. Kwanza mchezo huu nyinyi kama mashabiki mnazungumziaje?
Si unachukulia ni mchezo kama mchezo mwingine. Tunachukulia ni mchezo muhimu kwa sababu tunahitaji point 3 ili kuhakikisha kwamba tunaongoza katika ligi. Lengo letu, target yetu kuona namna ambavyo raundi ya kwanza tunaimaliza kwa vizuri, maana kwamba kupata point 3, kuweza kukaa pale juu, kukaa chini, kudiscuss, kuangalia namna ambavyo raundi ya pili tunaianza. Tunaheshimu Singida moja kama timu, lakini hatuna hofu ya kuihofia. Kwa sababu sisi Simba ni timu kubwa. Uweze kufananisha na Singida. Sisi ni klabu ya 6 kwa ubora katika bara la Afrika. Ni klabu kubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nafikiri Singida hawana hata miaka 3 wala 4. Tunawaheshimu kwa sababu ni moja ya timu ambazo zinashiriki kwenye ligi kuu, lakini tumekuja Singida kuchukua point 3. Na tuwaambie tu Singida, hatuna sababu ya kuuma meno wala hatuna sababu ya kuficha. Tumekuja kuchukua point 3. Wametaka watatoa, wasipotaka watatoa. Wametaka watatoa, wasipotaka watatoa. Kuna muda mwingine mkubwa lazima utumie ukubwa wako kwa mtoto. Kuna muda mwingine mkubwa hutakiwi kuonyesha hofu kwa mtoto. Maana yake mkubwa ukaenda kuonyesha hofu kwa mtoto, huna sababu ya wewe kuitwa mkubwa. Sisi tumekuja Liti, CCM Liti. Tunamjua vizuri Masanza in and out. Tunamwambia Masanza Simba tumekuja kuchukua point 3.
Singida mnazungumziaje? Yaani kama mmewadharau hivi Singida na hawajapoteza mchezo wote nyumbani hapa.
Singida ni timu kama timu nyingine, nimesema tunaziheshimu. Na ndio maana sisi tumetoka Dar es Salaam tumekuja Singida. Maana yake huku ndio nyumbani kwao, na tunaamini moja ya timu zinazoshiriki kwenye ligi zina upinzani mkubwa wao, lakini sisi kama Simba tumesema hatuna sababu ya kutengeneza hofu juu ya nani? Ya Singida.
Wana top scorer.
Na niwaambie haijalishi wala haitumizi. Sisi tunakwenda kuonyesha ukubwa wetu. Tunakwenda kuonyesha ukubwa wetu. Leo niwaambie waandishi, Simba Sports tukiwa na hofu na Singida kwenye shirikisho tunaweza kuingiza timu.
Sasa
Tukiwa na mashaka na Singida CX Six tunaweza kuingiza timu? Hatuwezi kama tutakuwa na hofu. Na sisi ni klabu kubwa. Leo waandishi, fanyeni research mlivyopita mtaani huko. Kati ya jezi za Simba na Singida, nani kaongoza kuvaliwa jezi zao sana?
Simba.
Kwa ukubwa wetu hatuna hofu na tunachukua point 3 kwa Singida. First half watazitoa, wakikataa second half wakiwa na mashaka kabisa, tunakwenda mwamuzi akionyesha kibao dakika 6 zile zile. Tunapigia umomo kwenye mshono, sisi tunapotea.
Singida wamekuwa naweza nikasema wana wachezaji wazuri. Nyinyi kama mashabiki najua mmewaangalia wapinzani wenu maybe jinsi ambavyo wanacheza. Kuna mapungufu gani ambayo Singida ambayo Simba wanaweza kutumia ikawa ni faida kwao kupata ushindi?
Mimi ni mshabiki, lakini hilo jambo la kitaalamu sana. Hilo jambo bado tunamwachia Fadlu. Nafikiri kwamba yeye tayari ameshakaa na vijana wake, ameshaangalia namna ambavyo game approach atakwenda kufanyaje, kwenda kuitumia. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tunazungumza tukiwa huku nje, na sisi tunazungumza kwa maana namna ambavyo tuna confidence na kuiamini timu yetu. Moja katika timu ambazo zimefanya usajili bora mwaka huu kwenye ligi ya NBC ni Simba Sports. Moja katika timu ambayo ina technical bench bora kwenye ligi ya NBC, unazungumzia Simba Sports. Simba ndio klabu pekee kwenye technical bench, kwenye benchi la ufundi tuna watu zaidi ya 7 mpaka 8 wanaoshiriki katika mambo ya ufundi. Kwa hiyo swala la ufundi, namna ambavyo approach itakavyokuwa, namna ambavyo game itakavyoenda kuchezwa, hili jambo tunamwachia mwalimu Fadlu. Lakini sisi kwa sababu tuna imani na mwalimu Fadlu, tunaamini kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Singida.
Bwana, umeweza kuangalia mpira wa Simba, uwezo wa Elia Mpanzu umeuonaje?
Ni mchezaji mzuri na ndio maana akawepo kwenye kikosi cha Simba. Sio Mpanzu tu, ninachoamini kila mchezaji aliyekuwa ndani ya Simba ni mchezaji bora. Kila mchezaji aliyekuwa ndani ya Simba ni mchezaji mzuri. Sio? Kwa hiyo sio Mpanzu tu, nenda kamzungumzia Ateba. Sio Ateba tu, nenda kamzungumzie Mukwala. Sio Mukwala tu, nenda kamzungumzie nani? Aua, nenda kamzungumzie, unaona ubora wao. Sisi Simba Sports ndio klabu pekee mwaka huu Mkoani ndio tumepata matokeo kuliko klabu nyingine yoyote.
Sugu, ndugu yako Masanza amesema hii mechi wamesema ni mechi ya kufungia mwaka, wameipa uzito mkubwa sana. Na anasema kwamba wao wakishinda lazima wachezaji wapongezwe kwa kazi nzuri ya kuifunga Simba leo hii.
Mimi moja katika wasemaji bora kabisa na waheshimu Masanza, mdogo wangu mimi Masanza, na moja na mheshimu kwa sababu anajua kutenda kazi yake. Lakini leo Masanza ukienda kumuona anazungumzia Singida, basi ujue anauzungumzia mkate wake na namna ambavyo watoto wake namna watakavyoishi. Lakini siku zote waandishi nawaambia kuna mdomo na kuna nafsi. Mdomo unasema, nafsi unahifadhi yale ambayo yalofanyaje, yaliyosemwa. Kuna muda mwingine iheshimu sana nafsi kwa sababu ndio inakuwa mkweli kuliko mdomo unakuja kuwadanganya watu. Masanza anajua leo kitakachotokea katika uwanja wa Liti. Masanza anajua kwamba Simba leo anahitaji point 3 na Simba akihitaji point 3, mfano wa mwisho ni sawa sawa Israeli anapotaka kutoa roho kwa kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu amekileta, lazima ipate shekhe.
Hamna mfano
Kwa hiyo Masanza mwacheni aseme, anatetea mkate wake shekhe na chai yake ya rangi.
Jana tumezungumza na mashabiki, wanasema kwamba wakishinda leo hii basi kesho watakuwa wanafanya maandalizi, kesho kutwa
Mashabiki wa klabu gani?
ya Singida wapo bwana.
Singida hana mashabiki. Hana.
Nimesema sasa kama mwamini
Mmoja nataka nikuthibitishie kwamba Singida hana mashabiki. Singida ina miaka 4 kwenye ligi.
kwenye ligi
Singida Black Star ina mwaka mmoja kwenye ligi. Leo ukimkuta mtu anayezungumzia Singida mwenye miaka 30 40, huwa anakuwa Singida? Huyo sio Singida. Na ndio maana siku zote nasema usimlaumu paka aliyekuja, mlaumu aliyemtuma paka.
nani sasa leo mtuma paka?
Nimesema usimlaumu paka aliyeleta ilizi, mlaumu aliyemtuma paka kuleta nini? Ilizi. Singida, nataka niwaambie, na ili Singida waamini kwamba haina mashabiki, mwenye timu yake akiamua ataomba timu yangu na kwenda kucheza Zanzibar, kuna mtu anaenda kuzuia? Mwenye timu yake leo akiamka akisema timu yangu inakwenda kucheza Iringa, kuna mtu anaenda kuzuia? Singida haina wanachama, Singida haina mashabiki, Singida ni timu ya mtu, na ndio maana wana Singida wameisusa. Na ukitaka kuamini hao wameisusa, njoo leo pale uone kati ya Simba na Singida nani atakuwa na watu wengi katika uwanja wa Liti.
Kwa hiyo hauamini kwamba watakuwa na supu baada ya mechi kushinda
Hamna. Labda kusema ile Zanzibar tukula aliwe.
Zanzibar?
Kuna msemo wao kula aliwe shekhe.
Wanasema sasa wao wanachagua wanachezea wapi mechi zao, msiwapangie
Lazima, si ndio timu ya mtu? Timu ya mashabiki au ya wanachama unaweza ukawa na nini? Na hofu ya maamuzi yale unafanyaje? Na ndio maana leo kwenye uthibitisho kuna mechi hapa ilikuwa free. Watu walienda.
mechi ya Singida.
Walienda. Alienda Masanza tu na wenziwe. Na Masanza kilichompeleka kwa sababu alikuwa kazini. Kama sio kazi Masanza naye singeenda.
Kwa nini?
Huwezi kukaa katika timu ya mtu mmoja tu akiamua. Nyeusi nyeusi, nyekundu nyekundu. Na ndio maana wana Singida leo kwa moyo wao mkunjufu na washukuru na wapongeza, wametupokea vizuri na wametuthibitishia Simba tutaipa support timu yetu kuhakikisha anachukua point 3 dhidi ya Singida.
Singida ni katikati ya nchi bwana. Vipi rafiki yako yule wa Sumbawanga hajaja?
Mwamba yule hajaja. Sef hajaja, Muserem, Nasoro Muserem hajaja, lakini moja katika watu bora sana kwenye Simba Sports ni yeye.
Ametingwa kidogo.
Amekuwa bora kwa sababu ana support kwa namna moja au nyingine. Hata akiwa mbali ya mkoa, yuko siku Sumbawanga, lakini anatoa support kwa Simba ili kuhakikisha kwamba anapata point 3. Kwa lazima nichukue nafasi hii nimshukuru na nimpongeze sana ndugu yangu Muserem Nasoro Muserem kwa kazi kubwa na kazi nzuri anayoifanya, lakini pia niwapongeze wadau wa Simba waliokuwa mbali, wamekuwa watu muhimu, wanawasupport wana Simba ili kuhakikisha wanatoa support juu ya timu yao. Lakini pia niwapongeze wana Singida, mapokezi yamekuwa mazuri sana kwa namna ambavyo wamepokea timu, wametupokea sisi mashabiki wenzi wao. Inshallah tutaungana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Singida. Wametaka watatoa, wasitake watatoa.
Umewashukuru mashabiki wa Singida kwa kuwapokea. Una neno gani la kuambia sasa mashabiki wengine ambao wanakufuatilia hivi sasa na ni wana Simba wenzio kuelekea katika mchezo wa baadaye?
Kikubwa tusimame kwenye dua na sala ili kuhakikisha tunaombea timu yetu ifanye vizuri. Simba tuna vita kubwa. Tuna vita ambayo kuna baadhi wako ndani ya Simba wanajifanya Simba, tuna vita nao. Na kuna vita wale ambao tunawajua kabisa hawa wameumbwa kwa ajili ya kutupiga vita sisi. Lakini mbaya zaidi, kuna watu wanatumika vibaya. Kuna watu, ndio msemo wa ule wa Kiswahili wanasema, ukiona safari ya mamba na kenge wamo. Kuna watu wanavaa jezi zinasoma nembo ya Mbeti, lakini watu hawa hawana mema ndani ya Simba, hawana mazuri ndani ya Simba. Tunawaambia 2025 tunakuja na kampeni inaitwa utatoka katika Simba kama wewe sio Simba. Utatoka kwenye Simba kama wewe sio.
Sio Simba.
Asante, nami niwashukuru sana.
Asante.